Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaongea na watu hapa. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukubali Roho Mtakatifu katika maisha yetu, ili yeye ndiye awe kinara na kiongozi wa maisha yetu. Tutafanikiwa hapa duniani. Kinyume na hapa tutoweza kufanikiwa katika maisha yetu. Haleluya. Anasema Roho yeye ndiye atutiaye uzima. Hatuwezi kupata uzima nje ya Roho Mtakatifu. Dini zetu haziwezi kutupa uzima. Madhehebu yetu hayawezi kutupa uzima. Lakini Yesu peke yake anayo nafasi kubwa katika maisha yako kukupa wewe uzima. Na ndio maana yeye alikuja kwa ajili ya watu wote. Hakuja kwa ajili ya taifa wala kabila wala dini. Alikuja kwa watu wote, tena kwa watenda dhambi, wale ambao wengine wapenda kuangalia. Anasema nimekuja kwa ajili ya hao, ili aweze kuvibadilisha vile visivyofaa, ili viweze kufaa na viwe vitu vya thamani na vyenye heshima katika jamii na katika taifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Taifa letu leo limefikia linahitaji wacha Mungu peke yake. Linahitaji watu wenye hofu na Mungu ndio waliongoze taifa hili. Tumechoka kuongozwa na watu wa giza. Tumechoka kuongozwa na waabudu miungu, maana hawa hawana huruma na wananchi wao. Tunataka wacha Mungu ambao watakuwa na huruma na watu wao, ambao wataenda kuangalia mahospitalini wale wanaoongoza, watawapa mahitaji watu wao. Tunawahitaji viongozi wa jinsi hiyo. Haleluya. Tunawahitaji wakina Magufuli wa jinsi hiyo, wawe wengi katika nchi yetu, watu ambao wanataka kutanguliza kwanza mpango wa Mungu, mipango yao itafanywa na Mungu baadaye. Sio wala kutanguliza kwanza mipango yao na kuwasahau wengine. Tunawahitaji wacha Mungu Tanzania, waliongoze taifa letu, watu waliojawa na hofu ya Mungu ndani yao. Maana taifa bila wacha Mungu, taifa litaangamia tu. Haleluya. Ndio maana Bwana anasema ya kwamba namhitaji hata mwenye haki mmoja tu asimame ili niweze kuliponya taifa. Haleluya. Kwa hiyo kama tupo wenye haki zaidi ya mmoja, lazima Tanzania isonge mbele. Lazima Tanzania ikainuke. Lazima Tanzania ikajulikane katika dunia hii kwamba wako wacha Mungu katika Tanzania. Na watu wamtafute Mungu wa Tanzania. Watu wamtafute Mungu anayeabudiwa Tanzania. Hii amani haikupandwa tu hivi hivi, kwa sababu Mungu yupo pamoja na sisi. Kwa sababu wapo wacha Mungu wanaolia usiku na mchana, hawalali kwa ajili ya taifa lao, hawalali kwa ajili ya ndugu zao, hawalali kwa ajili ya wenzao. Na ndio maana Mungu ametufikisha hapa tulipo. Tukiongeza bidii, tutamwona Mungu katika taifa letu. Tutamwona Mungu akilinyanyua kanisa. Tutamwona Mungu akilifanya kanisa lake likistawi, likishamiri, likiwa kanisa lenye ushuhuda. Watu wakiingia wanapata misaada yao kutoka kwa Bwana. Haleluya. Haiwezekani watu watoke kwenye majumba yao wanakwenda makanisani alafu eti wasipate Mungu wa kweli. Wanakutana mambo ya kiuni kiuni tu. Haiwezekani. Lazima walio wa Mungu wajulikane na washetani lazima tuwajue. Haleluya. Maana leo wote wapo kama malaika tu wa nuru. Leo haujui kondoo ni yupi, chui ni yupi na mbuzi ni yupi. Lakini kama utaongozwa na Roho Mtakatifu, Mungu atakujulisha watumishi wa kweli. Haleluya. Mungu hataruhusu hata siku moja uende kwa walaghai, uende kwa wauni, hataruhusu Siku moja, maana yeye ni mtakatifu na anawahitaji watakatifu aweze kutembea nao, aweze kufanya kazi nao. Hebu tuone katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Haleluya. Tuone kazi ya Roho Mtakatifu. Matendo 10:38. Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Anasema habari za Yesu wa Nazareti ambaye Roho Mtakatifu alimtia mafuta na akaweza kuzitenda kazi njema, akizunguka huko na huko akiponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Roho Mtakatifu akikutia mafuta, Roho Mtakatifu akiyamwaga mafuta juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sehemu ambayo utakayoweza kuzuilika kwa jambo lolote. Yesu hakuzuilika kwa sababu gani? Roho ya Bwana alikuwa juu yake. Bwana alimtia mafuta. Kwa hiyo popote alipokuwepo yeye, Roho Mtakatifu alionekana akitenda mambo makubwa na ya ajabu kwa watu wake. Anasema akiponya na kuokoa, akitenda kazi njema. Mungu anataka tufanye kazi njema, sio kazi za aibu. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji tufanye kazi njema, sio kazi za aibu, wana wa Mungu. Mungu anataka tufanye kazi njema. Haleluya. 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 Lazima tuambie watu habari ya Mungu wa kweli anayeokoa na kuponya maisha ya mwanadamu. Haleluya. Mungu wetu sio kiziwi, wala Mungu wetu sio bubu. Anasikia, anasema na sisi, na hata sasa anasema nasi kupitia neno lake kwamba tunamhitaji Roho wake Mtakatifu aingie, aweke makao ndani yako, ili aweze kuyafanya maisha yako yasonge mbele na uende pasipo kuzuilika. Sema alimtia Yesu mafuta, akizunguka huko na huko, akiponya na kutenda kazi njema. Mungu anahitaji kutumia na wewe leo, uende kila pembe na kila kona, ukaifanye kazi njema pale unapokuwa tayari kumpokea Roho wake Mtakatifu, ndipo ambapo Bwana atakapoweza kudhihirisha nguvu zake na uwezo wake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Matendo 11:22, Biblia inasema Matendo 11:22 mpaka 22 inasema kwamba habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lilokuwa katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokuja kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo, maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona hapo mtumishi wa Mungu Barnaba anasema kwamba yeye alibidi kwamba aende kuliona kanisa la Antiokia, naye alipokwisha kufika huko akawaona wale watu wakiendelea katika neema ya Mungu na kufurahi. Ilibidi awasia kwamba wazidi kuambatana na Bwana kwa kusudi la moyo.
sio kwa unafiki nafiki, maana yeye alikuwa ni mtu mwema tena aliyejaa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Bwana Barnaba huyu anasema ndipo hata kanisa la Antiokia lilipozidi kuongezeka na kujaa, kwa maana alikuwepo mtu ambaye aliyejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akijifunua ndani yako, Bwana akijidhihirisha ndani yako leo, kuna mambo makubwa na ya ajabu ambayo Mungu anakwenda kuyatenda katika maisha yako, na watu wengi watakwenda kushangaa kwa yale ambayo Mungu anakwenda kuyatenda katika maisha yako, kwa maana Bwana anakuhitaji wewe ili aweze kutumia katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie na Luka 12:10-12, Biblia inasema Luka 12:10-12, na kila mtu atakayenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Na watakawapokea ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kusema. Hebu ona kazi hizi za Roho Mtakatifu anazofanya kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata kama watawaita katika mabaraza yao, katika vikao vyao, hatupaswi kuwa na hofu wala mashaka ya kwamba tutasema nini, bali yeye Roho Mtakatifu atayanena yote ndani yetu. Haleluya! Kwa hiyo hatupaswi kuwa na hofu. Mungu anahitaji mchana wa leo mtu ambaye yuko tayari aingie ndani yake ili aweze kufanya makao ndani yake. Anahitaji watu ambao watakaoweza kuthubutu na kumwambia Bwana, mimi hapa niko tayari, nitumie mimi Bwana. Haleluya, haleluya. Anasema ya kwamba yeye yuko mlangoni anabisha. Anahitaji mtu atakayefungua mlango ili aweze kuingia ndani yake, ili aweze kumtumia mtu huyo, na watu waweze kuziona kazi za Roho Mtakatifu zikitendeka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Waweze kuona karama na vipawa vikifanya kazi kupitia wewe, kwa maana yeye ndiye mgawa karama, yeye ndiye mgawa vipawa kwa wale ambao wako tayari. Mchana wa leo Bwana kwenda kuachilia nguvu isiyokuwa ya kawaida juu yako. Haleluya. Nawe utakwenda kupokea nguvu ili uweze kuwa shahidi mwaminifu wa Bwana, ili uweze kuitenda kazi ya Bwana, ili uweze kumuinua Bwana, na mataifa watambue na mataifa wajue ya kwamba yuko Mungu anayeponya, yuko Mungu anayeokoa, yuko Mungu anayeinua hata wale ambao wako chini na kuwapa heshima na kuwaketisha mahali pa juu.